Maswali ni mengi kwa wadau na mashabiki wa soka la Tanzania kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Burundi. Tumeshuhudia Taifa Stars ikipoteza katika mchezo huo kwa bao 1-0. Mimi naitwa Elias Solomon, karibu. Kama una maswali yako hapa ndipo utapata majibu sasa juu ya kile ambacho kimetokea. Mwenzangu hapa ni Tobias Sebastian. Tobi, tuzungumzie performance ya Taifa Stars kwenye ule mchezo kabla ya kuangalia red card ambayo na yenyewe imezua mjadala ya Jonas Mkude.
Well, performance ilikuwa nzuri kwa maana kwamba tumeweza kumaintain mpira kwa takriban dakika 75. Dakika 15 za mwisho ndo dakika ambazo naweza kusema au ndo dakika ambazo kwa timu ya taifa ya Burundi waliweza kucheza, lakini pia sisi kuweza kucheza kwa muda mwingi kwa maana kwamba hakukuwa na faida kwa sababu tuweza kumaintain mpira, tuweza kutawala mpira, jambo ambalo liweza kutupelekea kwamba muda wote tunaweza tukafunga katika mchezo, lakini wenzetu wametawala kwa muda mfupi wa kuweza kupata bao, na haina bao ambalo haikuwa katika mazingira ambayo kila mtu alitegemea mazingira ambayo linaweza likafungwa. Ni nafasi tu ambayo alipata mshambuliaji au nahodha wa Burundi baada ya kushuti likamgonga Abduraheli Sebo likamshinda kipa yetu David Mapigano Kisho. Lakini ukija katika hilo ambalo nimezungumza, mpira tuliweza kutawala kwa maana tumeweza kutawala kwa asilimia 52 ndani ya dakika zote 90. Wapinzani wetu kwa maana timu ya taifa ya Burundi wakatawala kwa asilimia 48. Lakini pia kutawala huko huko tuliweza kupiga mashuti mengi, tumepiga mashuti 11, wenzetu wameweza kupiga mashuti 8. Lakini pia katika mashuti ya 11 ambayo tumepiga sisi, shuti moja tu ndio limeenda kulenga lango, mashuti 10 yote kulenga lango. Wenzetu katika mashuti 8 ambao walipiga, mashuti matatu yamelenga lango, ikiwemo na shuti ambayo lilienda kuzaa bao, lakini pia mashuti matano yote yalikuwa hayakulenga lango. Kwa hiyo tumetawala mpira, namba zinatubeba, lakini tulishindwa kufanya kile ambacho Tanzania wengi waweza kuhitaji, kwa maana kwamba katika nafasi ambazo zilitengenezwa nafasi zaidi ya 4, Bwana Samatta akikutana na 2, Simon Msuva, Shomari Kapombe, ni nafasi ambazo ilikuwa ni convert tu, kwa sababu ni mazingira ambayo alikuwa mtu anaweza akafunga, lakini ukashindwa kufanya hivyo. Kwa maana tumetawala mpira, tumetengeneza nafasi, namba zinatubeba, lakini tuweza kushindwa kukifanya kile ambacho Tanzania wengi walikuwa wanakihitaji, kwa maana kuweza kutumia nafasi kuweza kuweka mpira kambani.
Umezungumzia kumiliki mpira, shida ilikuwa wapi sasa? Shida ilikuwa wapi kwa namna ambavyo ulitazama mchezo?
Shida ni kushindwa kutumia nafasi tumetengeneza, kutumia zile nafasi ambazo tumeweza kutengeneza. Tumetengeneza nafasi hizo nne ambazo nimekwambia. Na hata kocha wa timu ya taifa ya Burundi Jimmy Ndayizeye alieleza kwamba Stars wamefika mara nyingi langoni kwetu la kutengeneza nafasi nyingi. Hizo nafasi ambazo wametengeneza wameshindwa kutumia. Sisi tumefika mara chache, lakini mara chache hizo ambazo tumefika tumeweza kutumia nafasi moja ambayo haikuwa mazingira hatarishi zaidi, kwa sababu mpaka yule mtu anashoot mbele yake kulikuwa na Abdalla Sebo na kulikuwa na watu wengine, na pia hata pia David Mapigano Kisu alikuwa katika position nzuri kuweza kucheza ule mpira, lakini umeshoot umeenda kuingia moja kwa moja nyavuni. Kwa nafasi ambazo tumetengeneza, shida tumeshindwa kuzitumia. Lakini pia tulikosa utulivu katika eneo la kumalizia. Umeona eneo la nyuma Abdalaheri Sebo, Bakari Nondo Mwamnyeto akicheza kwa mara ya kwanza leo akiwa na timu ya taifa ya Tanzania, Shomari Kapombe kulia, Mohamed Hussein kushoto. Katika eneo la kiungo tulikuwa vizuri, Jonas Mkude kabla ya kupata kadi nyekundu, Faisal Salum, Saidi Hamisi Ndemla, tulikuwa vizuri. Katika eneo la kushambulia kama tungemkosa Mbwana Samatta na Simon Msuva au labda Idi Selemani Nado pamoja na ambaye alicheza winga wa kushoto pamoja na Mbwana Samatta, Simon Msuva, Faisal Salum, Idi Nado pamoja na Faisal Salum ambaye akicheza kama namba 10 lakini akishuka katika eneo la kiungo kwa saidia viungo, tungeweza kusema labda tumeshindwa kufunga katika nafasi tumetengeneza kwa sababu watu wa aina hii hawapo. Lakini wachezaji ambao wanacheza katika eneo ambao wana quality ya juu, kwa maana Samatta, Msuva, umeona bwana, Saidi Hamisi, Idi Nado tulikuwa nao katika kikosi. Kwa maana kushindwa kutumia zile nafasi ambazo kutengeneza, hatuoni mtu akosa kumlaumu, lakini pia ni kitu ambacho tulikosa ni utulivu katika ile touch ya mwisho, zile ambazo alikosa Samatta, ile ambayo alikosa Kapombe, ile ambayo alikuja kukosa Simon Msuva ambayo ilienda kugonga post. Kama kungekuwa na utulivu sasa hizi huenda tungezungumza kitu kingine, kama si goli tatu au si goli mbili. Lakini pia
Nikukatisha hapo Tobi, umezungumzia general performance kwamba Stars walicheza vizuri. Alionekana akicheza mapigano akianza kwenye mchezo wa kirafiki, alizoeleka kuanza aishi muda mwingine akiingia metacha. Kiwango cha mapigano na kiwango ambacho alikionyesha Mwamnyeto pamoja na Sebo ambao walidabu kwa mara ya kwanza, unavizungumziaje?
Kwa mapigano namba zinambeba kikosi cha Azam. Alicheza mechi tatu Akicheza mechi 4 akiwa na clean sheet, kwa maana hakuruhusu bao lolote. Mechi ya tano ambayo alicheza katika uwanja wa Azam Complex dhidi ya Kagera Sugar ndo aliweza kuruhusu mabao mawili, bao la David Luende pamoja na Yusuf Mwiru. Lakini kwa Aishi naye ameruhusu mabao mawili, ameruhusu katika mechi zake mbili za kwanza. Dhidi ya EF aliruhusu goli la Omar Mponda, lakini pia kwenye mechi dhidi ya Mtibwa aliruhusu goli la kwenye mechi ya Mtibwa ambayo alicheza Morogoro aliruhusu pia goli. Lakini hapo kiujumla huyu ana clean sheet mechi zilizobaki, yani wanalingana namba zao. Lakini mwalimu ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Nafikiri wakati yupo katika na magolikipa hawa katika mazoezi ya mwisho au katika session ya mwisho kuweza kuchagua kikosi, alimwangalia Aishi kama golikipa mzoefu akichukua tuzo ya golikipa bora misimu minne mfululizo, msimu mmoja kulikuwa hakuna tuzo, misimu minne mfululizo. David Mapigano Kisu amecheza nje, amecheza ligi ya ndani, lakini pia alimpa nafasi mara kadhaa. Alijaribu kwa combine kutoka pamoja na kuamini kwamba Mapigano huenda kuna kitu alionyesha cha zaidi kuliko Aishi Manula, au anataka kumpa confidence Mapigano kuweza kucheza ili baadaye endapo hata akikosekana Manula, akikosekana Metacha, Mapigano awe kama mbadala. Lakini so far Mapigano hakucheza vibaya jana. Burundi walitengeneza nafasi tano Elia za kuweza kufunga mabao na nafasi tatu walitengeneza kwenye kipindi cha pili, lakini zote David Mapigano ameweza kuziokoa. Yaani nafasi ambayo mpira unaelekea nyavuni, Mapigano anacheza, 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 akatoka katika zone salama, na ile tu ambayo ilitokea moja wenzetu akatumia akaweza kufunga. Kwa Mapigano well, performance nzuri licha ya kuruhusu bao. Abdalla Heri Sebo kwa mara ya kwanza kidabu na Mwamnyeto kwenye kikosi hicho. Kwangu ni moja ya madefender ambao wameonyesha kwamba licha ya kukosekana Kevin Yondani, licha ya kukosekana Aggrey Morris pamoja na Erasto Nyoni wakicheza muda mrefu katika ile eneo, uwepo wa Abdalla Heri Sebo pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alishaanza kuja taratibu taratibu kwenye kikosi, ni center back ambao unaona inaweza kaenda ikadumu kama ilivyodumu ya Kevi Yondani pamoja na Gray. Mapigano Abdalla pamoja na Mwamnyeto kwangu alicheza vizuri sana licha ya kuweza kuruhusu bao ambao tulifungwa.
Kadi nyekundu sasa ambaye alipata Jonas Mkude ilionyesha kuharibu au kubadili taswira nzima ya mchezo na Tanzania kuanza sasa kushambuliwa na hatimaye kufungwa. Unadhani kulikuwa na umuhimu kama ambavyo wadau wanasema kwamba mwalimu amkimpumzisha Jonas baada ya kuwa na kadi tayari ya kwanza ya njano, kwa namna ambavyo amekuwa akicheza, kaliba ya uchezaji wake, ndio maana amekuja kutokea hapo ametokea. Tathmini yako kwa kile ambacho kimetokea ikoje?
Elia, tuzungumze tu ukweli, kwa maisha ya sasa na mpira wetu wa Tanzania huwezi kutaja kiungo mkabaji bila kumtaja Jonas Mkude. Yaani utataja, utazunguka, lakini Jonas ndo atakuwa kama chaguo lako la kwanza. Na ndo mwalimu hiko ambacho amekifanya katika mchezo wa jana. Amempa Jonas kama mchezaji kiungo ambaye anapewa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza, na kweli ameanza. Lakini pia nyuma yake kulikuwa na Ali Msengi, kulikuwa na Mzamiru Yassin ambaye wote wawili walikuja kuingia baadaye. Kwangu Jonas alicheza vizuri, alimiliki au alikuwa na maelewano mazuri dhidi ya viungo watatu ambao maana jana tulianza wanne, watatu watatu dhidi ya viungo watatu, kwa maana Faisal Salum, kwa maana pia na Said Hamisi Ndemla na yeye akicheza kama kiungo mkabaji. Walicheza vizuri sana, walikuwa na muunganiko mzuri, walikaba kwa pamoja, walipasia kwa pamoja. Ila kadi nyekundu, kwa mazingira kadi nyekundu walikuja ni tempa mchezo. Kama nahodha wa timu Mbwana Samatta alienda kumfuata mwamuzi, wakaonekana kama mwamuzi kumsukuma, kubishana nini. Ile ni tempa ambayo inakuingia wewe katika mwili wako. Inapofanyiwa kitendo ambacho naamini hiki ni faulo au hiki nilistahili nipate haki. Mwamuzi akutoa haki kwa kile ambacho nastahili kupata haki. Tempa ndio inaingia. Ndio akaja ikatokea kitendo cha kusukumizana, kusukumana kile ikapelekea Jonas kupata kadi nyekundu. Hilo moja. Lakini pia kwa level ambayo amecheza Jonas, amecheza mechi nyingi za kimataifa akiwa na Simba, akiwa na timu ya taifa, ameenda South Africa, amezunguka sehemu nyingi sana. Haikutegemewa kwa mchezaji ambaye mwenye sifa au mwenye kucheza au mwenye uzoefu wa muda mrefu kwenye ligi au kuna mechi za aina ile, ushapata kadi ya njano ile, unaenda kusukumana, yani unaenda kuitafuta kadi nyingine ya njano. Kwa nilitegemea kwa tukio lile Mkude angejitambua kwamba ana kadi ya njano, angeliepusha, angeendelea kufanya kazi zake. Kwa kitendo cha kwenda kusukumana ile yani disturbance ambazo kutokea pale, nafikiri ndio mwamuzi akaenda kuamua kwanza kutoa kadi, alitoa kadi ya njano na kumbuka kwamba alimpa kadi ya njano, baadaye akampa kadi nyekundu. Lakini pia kutoka kwa Mkude ndo zetu akaweza kutumia mpungufu wa mtu mmoja wakaweza kupata bao. Kwa hiyo nimejaribu kugusa maeneo yote au nafikiri kadi ya Mkude ilichogharimu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wenzetu wanaweza kupata bao, lakini ni kwa tempo ambayo iliweza kupelekea Mkude kuweza kupata ile kadi, ni kitu ambacho yeye kama yeye mchezaji ilibidi ajichuni kwamba nina kadi ya njano na kwa mazingira ya mechi ilivyo angejiepusha na mazingira yale.
Tumalizie Tobi, ukiangalia Stars mwezi ujao ana michezo muhimu kwa maana ya kuwania nafasi ya kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika kwa awamu nyingine inayofuata. Kwa namna ambavyo umeona Ikicheza na ukiangalia kuna wiki chache hapo kabla ya kwa sababu ni tarehe 11 kama sikosei, wanacheza mechi na Tunisia, 13 na Tunisia.
Tarehe 13.
Unaona kuna uwezekano sasa wa kutoboa na mwalimu afanye nini sasa kwa muda mchache ambao umebaki kulingana na wachezaji ambao tunao?
Elia, tusizunguke. Kwa timu ambayo ilicheza jana Taifa Stars, sioni mchezaji ambaye labda yuko nje anaweza akaja akaingia kwenye kikosi cha kwanza, labda mmoja John Bocco. Kama Bocco atakuwa fit ndio mtu ambaye anaweza kumuona labda anaweza kaenda kuanza pale kama mshambuliaji wa kati akicheza pamoja na Samatta au akacheza pembeni, kwa maana akitokea pembeni. Lakini kwa aina ya wachezaji ambao walicheza jana ni wale wale ambao naona watakuja kuanza kwenye mechi dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia. Kwangu katika eneo la ulinzi tumetoka kusema mapigano pamoja na mabeki wote wanne wamecheza vizuri. Katika eneo la kiungo ukiondoa kadi nyekundu ambao walipata Mkude walicheza vizuri. Shida ilikuwa katika eneo la kumalizia. Kwa nafikiri mwalimu Etienne awaangalie Tunisia, nimewaona wakicheza dhidi ya Sudan Elia. Ni ugeni ambao tunahitaji mazingira sahihi kuweza kuandaa timu, tunahitaji utimamu wa kimwili, mazingira sahihi kwa maana katika kila eneo sahihi. Tunisia wako serious sana Elia. Wanashambulia kwa nguvu, wanakaba kwa nguvu, yani wanakupress, unaona kuna kitu ambacho wanakihitaji. Na ukiangalia performance ambayo sisi tulicheza jana, unaweza kuona kwamba sisi ni wazi tunaingia kama underdog katika ule mchezo. Lakini haijalishi kwa sababu mpira una matokeo ya surprise. Tuandae timu yetu kwa mazingira, tumeona nyuma tumecheza vizuri, eneo la kiungo tumecheza vizuri. Katika ile eneo la kumalizia, Mbwana Samatta, Simon Msuva, Idi Nado pamoja na Faisal Salum, au kama atakuja Bocco, au kama mwalimu ataamua kumuongeza Ulimwengu au mtu mwingine, ni eneo la kuweza nafasi moja ambayo tutapata ni hiyo kuconvert kuweza kuwa bao. Nafasi mbili ni hizo kuweza kuconvert kuwa bao. Kwa nafikiri ndio sehemu ambazo mwalimu abidi azifanyie kazi, na kama akifanikiwa katika ile eneo na akaweza kumaintain ambacho tumekionyesha katika mechi dhidi ya Burundi jana, kwa maana eneo la ulinzi, goalkeeper pamoja na eneo la kiungo, na akaboresha katika eneo la kumalizia kwa maana washambuliaji, huenda tukazungumza kitu kingine. Lakini Elia, ni mechi ngumu, tunaingia kama underdog kwa sababu Tunisia wako vizuri kwa aina mpira wao kuliko sisi ambao tulivyocheza katika mchezo wa jana.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, Tobias Sebastian mwenzangu hapa ambaye tulikuwa tunajaribu kudadavua kiundani mchezo wa jana kirafiki kati ya Taifa Stars dhidi ya Burundi. Mpaka hapa tuna la ziada, lakini kwa namna ambavyo na wewe pia umeutazama mchezo unaweza kuweka comment hapo tukaona kile ambacho umekiona kwa jicho la tofauti. Niseme asante kwa sasa kwa niaba ya Buikani ambaye yuko nyuma ya kamera. Chao.